Mateso ulionayo. Utahangaika sana, utasingizia dini yako, mchungaji wako hana nguvu, hana nguvu ya Mungu. Mchungaji wangu ananiombea kila siku nikilala na mume wangu, yaani mambo yanayofanyika usiku ni ya ajabu. Kila siku nikilala na mke wangu, mambo yanayofanyika usiku ni ya ajabu. Lakini watu wamefichwa usoni mwao, hawajatambua habari za Yesu. Leo Yesu yuko mahali hapa, ndio maana analia juu ya ndoa yako. Leo Yesu analia juu ya msiba wako ulionayo. Yawezekana una msiba wa miaka mingi sana, umeenda kwa waganga hakuna wa kukuhurumia, umeenda mahospitali hakuna wa kukuhurumia, dini yenyewe umo unashindana, lakini haujawahi kupona. Sikiliza nikwambie mpendwa wangu, kuna watu wanateseka na dini wanazo, kuna watu wanahangaika na dini wanazo. Yerusalemu Mungu anaangalia, anaanza kulia. Zilikuwamo dini nyingi sana na washika sheria, lakini alipoangalia akaona wanakusanyika tu. Kama wewe mwenyewe unapokusanyika una dini yako, lakini uzinzi ni wa kwako. Na hata leo ulikuwa kanisani, lakini mpaka sasa hivi huku una chat message kwamba njoo tukutane mahali fulani, lakini uzinzi ni wa kwako. Dini haiwezi kukuponya lolote. Sikiliza nikwambie mpendwa, message hiyo unayoichati, shetani atakukamata kidole, lakini shetani amekamata ufahamu. Message utatuma kila kitu, mahala popote utaenda gesti, hata kama ni kwenye msitu utaenda, hamna shida, Mungu anakuangalia. Lakini akikuangalia anashangaa, analia kwa sababu ya tatizo ulionayo, analia kwa sababu ya shida ulionayo. Haujielewi kama una shida, unatembea kwa wanawake wenzako, lakini mpaka ulishatupiwa sarara. Nani akuondolee sarara? Yesu akikuangalia anakushangaa, analia na machozi yake. Machozi ya Yesu jamani, machozi ya Yesu yana huruma, machozi ya Yesu yana wokovu. Ukimpata Yesu Kristo ukamwamini ukapokea, yeye ni pumziko la amani, maana yeye atakujulisha hata yanayokuja kesho. Ndio maana akawaambia wale watu, ungalijua iwapasayo amani. Hakuna wa kuleta amani bila Yesu. Hakuna watu hawezi kukupa amani. Mtoto wako hata kama angekuwa na miliki bilioni hawezi kukuletea.